Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidi alkhalaiq walbashar. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi zawi shiraf alazim. Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watukufu wa Kiislam, leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala nitakuelezea pia faida ambayo inapatikana katika salatu naria. Watu wengi sana wamekuwa wakilalamika, riski zimekuwa ngumu, biashara zimekuwa ngumu, na mtu inawezekana ashasoma dua sana, lakini dua zake bado Allah hajaziitikia. Sasa dua zako ukitaka Allah aziitikie, zipe nguvu kwa kudumu kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukiwa unapenda sana kumswalia Mtume mara kwa mara, basi jua kama riski zako zitafunguka, lakini tuache uvivu. Watu wengi sana tumekuwa vivu. Swala za Mtume hizi ni nzuri sana. Unamkuta mtu anasoma swala ya Mtume siku moja tu, siku ya pili usiku hamki tena. Sasa napenda kuwaomba watu ambao wameanza kudumu na swala hizi za Mtume, basi nawaomba waendelee nazo, kwa sababu zina mambo makubwa ambayo yanapatikana ndani yake. Sisi tushadumu nazo na tushaziona maajabu yake, na ndio maana sisi tukaamua tuje dhahiri mbele za watu tuwaeleze kama swala hizi za Mtume zina mambo, zinafungua milango ya kheri, zinafungua milango ya riziki. Usiziache katika maisha yako. Kila siku hakikisha unamswalia Mtume na salatu naria hii unaisoma, Allah atakufanyia wepesi inshallah. Salatu naria ile kama nilikuwa nikisoma mwanzo, Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tammatan ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bil uqad wa tanfarija bihi al qurabi wa tuqda bil hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husni al khawatim wa yastaska al-ghamama biwajhi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadi kulli ma'lumin lak. Hiyo ndo salatu nara, isome ndugu yangu Muislamu, usidharau, ni nzuri sana na watu wengi washafanikiwa kupitia salatu naria hii. Kwa mimi ninavyokuelekeza hizi sala za Mtume, hakikisha unazisoma, hizo riziki zitakuwa nyepesi, maisha yatakuwa mazuri, milango ya kheri itafunguka, milango ya baraka itafunguka. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa riziki wewe sehemu ambayo hutoitarajia. Soma swala ya Mtume hii, itakufungua katika maisha yako. Anasema huyu mwandishi, waman dawama alaiha kulla yawmin mi'ata marra, mtu atakayedumu kuisoma salatu naria hii kila siku mara 100. Salatu naria hii, man dawama alaiha kulla yawmin, mtu atakayedumu kuisoma salatu naria hii kila siku mi'ata mara, mara 100, basi anasema yahsul matlubahu, atapata yale matakwa yake. Vitu vyako vyote ulivyokuwa ukivitaka ukimwomba Allah baada ya kusoma salatu naria hii, basi mambo yako yote, matakwa yako yote utayapata, na maombi yako na vitu vyako vyote ulivyoomba Allah subhanahu wa ta'ala atakupa na utavipata. Lakini pia anasema wayadriku irdhahu, na mtu huyo atapata cheo fauka ma aradu, kuliko vile alivyoomba. Utapata cheo na utapata mali na utapata riski kuliko vile ulivyoomba. Kwa salatu naria hii isome mara 100 kwa siku, Mwenyezi Mungu atakupa riski zako inshallah. Lakini pia kwa wale watu ambao wanahitaji kuungwa katika grupu la WhatsApp ili wapate faida kubwa kama hizi, basi unaweza ukatuma SMS kwa namba zangu za WhatsApp hizo 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Ili nikuunge katika grupu la WhatsApp, nitumie SMS hapo upate swala za Mtume hizi zote kwenye grupu letu la WhatsApp. Mwenyezi Mungu akufanyie pesi inshallah, na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.